Acheni kuuza maeneo kinyemela. Mizozo mingi kwenye vijiji inatokana na uuzaji wa maeneo kinyemela, ubinafsi. Leo hii sheria ziko wazi za matumizi ya ardhi, inaongelea namna ya kushirikisha mkutano mkuu wa kijiji kama hivi tulivyokaa, tuamulie jambo tunafanya kitu gani. Lakini pia pana ukomo wa eneo ambalo linatakiwa kuuzwa na mtu mmoja, eneo linaloweza kuuzwa na kijiji, na mengine yanatakiwa yauzwe na yanatakiwa ya umiliki wake unatakiwa uende wizarani, na mengine yanafika kwa rais. Lakini watu wanakaa tu kinyemela wawili, wakijua na sherehe inakaribia, wakiangalia hawana hela ya sherehe, wanakaa tu, wanauza haki za watu wengine wote walio wengi. Acheni kufanya biashara hizo za kinyemela zinazohusisha watu wengi, baadaye tunaingia kwenye migogoro. Nimepata yote yaliyojitokeza. Sasa hii si serikali ya ujanja ujanja, mnanielewa? Hii si serikali ya dili dili hivi, ujanja ujanja hivi, kona kona hivi. Na kwa maslahi ya usalama naelekeza matumizi ya eneo lile yaende kama yalivyo, kama mlivyokuwa mnatumia, na mtu yeyote ile mwingine ambaye atapinga hilo na kusababisha ukosefu wa usalama hapa, sisi tutachukulia kama moja ya mtu anayesababisha uvunjifu wa amani katika eneo hili. Na wale waliosainiana wakapeana, mngesaini, mngepitisha mkutano mkuu wa kijiji na baadaye mkataka hilo, ningewaambia rudisheni nyie wenyewe kama mkutano wa kijiji mlivyofanya. Lakini kama mkutano wa kijiji haukufanyika, walikaa wale watatu wanne wakapeana na wakasainiana na kurudishiana, wapeane hivyo hivyo kwenye eneo kale kale walikokaa wao wenyewe na idadi yao hiyo hiyo. Tutafanya kazi ya kulinda watu waliofuata taratibu, ambao upataji wao wa uwekezaji hauna maswali. Kama haina maswali tunafanya hiyo, lakini hatuwezi tukauana kwa sababu ya dili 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 dili. Mnanielewa ndugu zangu? Mnanielewa? Kwa kuwa tumekubaliana na tumepitisha msimamo wa pamoja, narejea tena, msifanye fujo. Kama kuna mtu anataka kufanya dosari, ninyi huu ni msimamo wa kamati ya ulinzi na usalama, msimamo wa wizara. Mkiona kuna dosari, wala msichukue sheria mikononi, kwa sababu huu ni msimamo tuliouweka kwa maslahi ya usalama wa wilaya yetu. Serikali inasikiliza wananchi. Mmoja ameshuhudia akasema mkuu wa wilaya hata ukipiga simu usiku anapokea. Mmoja amesemea habari ya mwenyekiti wa chama, mmoja amesemea habari ya diwani, na kubwa zaidi kazi anazofanya mbunge.